Let me once again thank the chair of the National Elections Board of Wiper Democratic Movement, Kenya, Mrs. Agatha Solitei and her team for giving me this clearance form following my successful presentation of the papers. And I also want to thank the party team which is here. This was, I think, convened not a very short notice, but I think the Secretariat did send out some messaging. I will be doing it today. And therefore, I want to thank all the friends who have come. Wiper Democratic Movement is actually growing in leaps and bounds. I'll mention that at the next stage, but for now, I want to say that my presentation, I think, does erode the first major step towards hopefully clinching the NASA presidential candidature. I know there have been bloggers out there saying that Wiper is going it alone. That is far from the truth. We are in NASA to stay. And so my colleagues, I'm sure, will be doing a similar thing. Now, the first major step is I've been given the go-ahead by my own party. So that is why we are here today. And I would therefore be going out to NASA limping if I didn't get this clearance. So now I feel energized. I feel that I can now face the world after this, because, as I said, charity begins at home. So this is very important for me to mention kwamba hii ni hatua ya kwanza, na tuna matarajio makubwa kwamba tukielekea mbele Mungu atatujalia tupate basi kibali cha National Super Alliance. Hatua hii haimaanishi kwamba Wiper inaenda kivyake kufanya vita vya kisiasa na Jubilee. Kwa hivyo ni lazima hiyo ieleweke jameni, naomba kwamba ieleweke wazi kwamba hatuko hapa kutangaza kwamba sisi tutaelekea moja kwa moja hadi IEBC. Ingawaji kwa sababu mimi kama mwanasheria, and we have senior lawyers like Professor Kibwana here, wanaweza kakuelezeeni kwamba yule ambaye atakuwa anabeba bendera ya muungano wetu wa NASA itambidi apeleke nomination paper ya chama chake, kwa sababu NASA sio kama tulivyofanya 2002 kama NARC. NARC ilikuwa imesajiliwa kama chama. NASA haijasajiliwa kama chama, imesajiliwa kama muungano, a coalition, and that is the difference. Na kwa hivyo wakati mimi niliungana na ndugu yangu Raila nikawa mgombea mwenza wa urais, yeye alipeana makaratasi kama presidential candidate wa ODM. So this is the clear distinction. Na kwa hivyo mimi mgombea mwenza nilikuja na chama cha Wiper Democratic Movement. So ieleweke wazi basi kwamba hii ni hatua ya umuhimu kabisa, kwa sababu nikipatiwa uwezo huo wa kwamba Wiper sasa safari hii ndio itapeana presidential candidate, basi lazima stakabadhi hizi na kila kitu hapa ambacho tumefanya kipelekwe mbele kwa IEBC. Kwa hivyo ni hatua yenye umuhimu mkubwa, kwa sababu kama kufanya rehearsal. Kama niko na ID, kama nilizaliwa mahali nasema nimezaliwa, mimi si mtu ambaye ametoka nchi nyingine kuja hapa kutafuta uongozi wa nchi, kwa sababu katiba inakataa mambo hayo. Kwa hivyo nadhani ni hatua yenye umuhimu kabisa na kwamba imeeleweka. Sisi tuna mpangilio kuendelea na shughuli zetu za kuhamasisha wananchi wa Kenya katika pembe zote za nchi yetu juu ya umuhimu wa muungano wa NASA, na hata sasa tunafanya Tunatumaini kwamba weekend yenyewe itakuwa na kikao kingine cha wenzangu. Ndugu yetu Raila ako nje kwa sasa, lakini mimi na Weta na Mudavadi tutapanga vile tutaendelea wakati huu, huku tukimtakia msichana Rosemary uponyaji wa haraka.
Amina ya Rabbi.
Kwa hivyo basi hiyo tu ndio, that's what I wanted to say, and I hope it does clarify the situation. Let me recognize some of the senior people who are joining the party. As I said, is growing in leaps and bounds. Pale pale mnamuona mama anaitwa Priscilla Munga. Huyo ni mama tayari, in my view, kwa sababu ametoka Kilifi County, alikuwa na mgombea mwenza hapa Mama Gertrude, ambaye sasa mimi nitafanya recommendation kali sana kwa NEC, kwa sababu yule alikuwa vice chair wa Wiper Democratic Movement, Mama Halima alihama pamoja na Governor Dado. So we are going to recommend that Mama Gertrude achukue nafasi hiyo mara moja, because there are four vice chair.
Na hiyo ndio itafanya
Secretary General, that's my recommendation.
No,
You're going to look at it. Yeah. Kwa sababu wamefanya, we say there are three ways of getting to a candidature. One is by consensus, which is what has happened here. Hawa kina mama wawili wakakamavu wakakubaliana yule asonge kama Wiper Democratic Movement candidate wa Kilifi County Women Rep, na huyu mama akakubali kwamba yeye atamsaidia, and you can see the result of consultation. Tunaendelea vile vile na consultation between Professor Katana ambaye pia ni governor candidate wetu, na vile vile Bwana Tinga ambaye pia, you can see how popular the party is. In Kilifi we have two candidates for governor, two candidates for women rep. Mheshimiwa Kalama sijui kama ako hapa. Kalama ako hapa. Huyo definitely anamrithi yule Mung'aro Kilifi North. Superb candidate. Bwana Kalama tukushukuru. Vile vile tuko na mwenzetu hapa anaitwa Ali Dida ambaye atakuwa mjumbe wa Isiolo North. Ako hapa huyu bwana. Definitely. He has also come to Wiper Kutoka sijui ametoka wapi.
kutoka Jubilee.
Important thing ameingia. So you can see na Johnny hapa, mjumbe wa Kamukunji, you know how I campaign against Johnny one time kwa kumsaidia Mheshimiwa Yusuf. Lakini Mheshimiwa Yusuf hatuna ubaya na yeye, mjumbe anayekuja ni Johnny wa Kamukunji. And we have a lot of others. Kuna Nasibo
Women Rep.
Women Rep wa Isiolo. Tayari tulikuwa upande wa Isiolo, tumepokelewa vizuri zaidi. Are there others I may want to recognize? Senator Kitui Enoch Wambua kwa hapa. Nataka kumrithi ndugu mkubwa Musila. Ehe, kuna wengine hapa waheshimiwa ambao kwa hapa, Mheshimiwa member for Kangundo, Mheshimiwa Katadha alikuwa upande wa Tip Tip, lakini wakati Tip Tip ilimezwa na Jubilee, yeye hakukubali ukimwangalia hata sura yake hawezi kumezwa na mtu. Akasema atakuwa kwa Wiper. Mheshimiwa Patrick Makau, a member for Mavoko, very solid. Victor Ogeto is a vice chair. He's also running. These are actually sitting members ambao they are running in Kitutu Masaba. Of course, Ezron, unaangalia vile nilivyo hapa. Secretary General, I'm flanked by Secretary General and the National Treasurer. We are doing consultation bado. So watu wasianze kusema ati walipigana kwa mitandao. Hakuna vita ilitokea. I want to make this very clear. Msije kuaibisha viongozi wetu kwa nothing. And of course, Governor Kibwana, high ranking, is coming to Wiper. Our sister Wavinya Ndeti is here. You can see organizing Secretary Davis. Davis Musau is still wearing solid CCU. Tunawaombea na wao Mungu awaguze usiku wa leo. Ili kwamba tuwe familia ambayo inaendelea pamoja kama kitu kimoja. So Mheshimiwa Jessica Mbalo, sometimes Deputy Speaker and member for Kibwezi East. ED yako hapa. Kuna kijana pale kutoka Kenyenye, Bomachoge Borabu. Ehe, very strong young man.
Mheshimiwa Lumumba Nyaberi amesema
Mheshimiwa Lumumba Nyaberi is a governor candidate for Kisii County. I can tell you for a fact, this party, this movement has indeed become a real movement.
And this is why some people are getting jittery, because they didn't expect that you just sit idle and allow the party kufia. The party, I can assure you, already applications that chair of the elections board has given me very impressive figures ambao wanataka out of the 1,450 MCAs, karibu tunafikia watu 800 who want to be MCAs peke yake. And so the number is growing. And the MPs almost 100, women reps karibu inakuwa 15 because out of the 47, the governors, our target was 15, 15. We are almost hitting the target, and others are still coming before the 19th, which is over the weekend. I'm quite sure that those numbers which you had anticipated will all be in place, and then we'll be ready to do battle. I foresee a situation where Wiper will be the majority party leader in the, is it 12th Parliament?
Yes.
12th Parliament. Thank you so much. Oh, of course, Mheshimiwa Deputy Governor Mweke. Peter Governor candidate wa Machakos.
That he should speak. Do you think it's necessary?
Oh, now you can say something.
I did.
I want to say something on behalf of, kwa niaba wa, unaona hajavalia party colors vizuri, lakini ako solid.
Sema.
Apatie hiyo kofia ya huyo Deputy Secretary General. Thank you so much.
Hamjamboni. Nafikiria sisi sote tuko hapa kama family, na mimi nimefanya mawazo kubwa ya kuongea hapa, na hapa ndio nyumba ambayo itatupeleka Kanaani, si ndio? Na tuko na kiongozi ambayo niko na hakika tukisaidiana na yeye atabeba flag ya NASA, si ndio?
Thank you. Thank you.
Iko kitu kingine nyuma ya hapo? Hakuna. Kwa hivyo nataka wale aspirants yote tumejoin hapa tuhakikishe ya kwamba hii nyumba imefaulu na kufaulu, na tumesema tuko ndani ya NASA, si ndio?
Thank you.
Hebu pigeni ndani kabisa, lakini sio ile ndani ile ingine, ni ndani kamili, sawa sawa. Mimi niko na hakika tutafaulu katika hii nyumba na tutahakikisha kwamba hii nchi itaenda mbele, sawa sawa.
Wavinya, you can say something to congratulate me. Yeah, sure. Wavinya can say something to congratulate and talk.
Asanteni.
Haya, kwa niaba yetu sote, kwa Profesa Kibwana atamcongratulate our presidential candidate.
Ama Wavinya.
Wavinya before. Okay. Anza Wavinya.
Good afternoon, everyone. I'd really like to take this opportunity to really congratulate the party leader of Wiper Democratic Movement for presenting his papers today to be the presidential flag bearer of Wiper while we are under NASA, while we are here to support him to be the presidential candidate in NASA.
Thank you.
My brother, we wish you all the best.
Thank you.
And I want to assure you, Kenyans, and especially the Kamba community, we are 101% behind you because you're one of us. Yes. Charity begins at home. Yes. So we have to propel one of ours.
Warm up. Yeah, warm up.
So thank you so much. God bless you and congratulations, my brother.
Thank you. Thank you so much. I like what the media already trending, because these days the technology iko juu sana, nasema Kalonzo warm up.